Hujambo msikilizaji, karibu katika uchambuzi wa riwaya ya Nguu za Jadi. Hii leo ningependa tushughulikie mtiririko katika sura ya pili. Sura hii inafanyika katika mandhari ya afisi ya chifu, uwanja wa kanisa ya Mtakatifu Marko, Pondamali. Mangwasha anamaliza kidato cha nne na kusomea uhazili Ndengoni. Mangwasha anaajiriwa kama mhazili katika afisi ya chifu Mshabaha. Mangwasha anajuana na Mrima, kijana ambaye ni mkarani katika idara ya maji. Lesulia anamfanya Sagilu kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya mapato nchini. Sagilu, rafiki mkubwa wa Lesulia, anafanya usuhuba na Sihaba na kumtumia kuwatowesha mahasimu wake wa kibiashara. Sagilu anashirikiana na Lesulia kuangamiza taifa. Wanaajiri wa kule na kubagua Waketwa. Sagilu anatumia mamlaka yake kuuza maziwa yenye vijasumu. Sagilu anazini na wake za wengine. Anamuinda Mangwasha ila hafanikiwi. Posa ya Mrima kwa Mangwasha inakubaliwa na wanapanga kuoana. Chifu anamlaumu Mangwasha kwa kupenda kijitu kama Mrima badala ya Sagilu. Harusi ya Mangwasha na Mrima inapangwa na Mangwasha anamuomba chifu ruhusa ya kutofika kazini. Harusi inafungwa katika kanisa la Mtakatifu Marko. Mangwasha na Mrima wanazaa Sayore na Kajewa. Mrima anabadilisha tabia na kuanza kuwa mlevi. Mangwasha anamwambia rafikiye Bungulu mabadiliko ya mumewe. Sagilu anamtembelea Mangwasha na kumdhihaki kwa kukataa kuolewa naye. Sagilu anamfichulia Mangwasha kwamba Mrima ushiriki ulevi vibandani na kwamba anajua anakotoa pesa za kulewa. Mangwasha anasaka Mrima mtaani Pondamali ila anamkosa. Mangwasha anapitia karibu na afisi ya Mrima na kushuhudia Sagilu akimpa pesa za kulewa. Mrima anarudi nyumbani akiwa mlevi. Mangwasha anamfahamisha kwamba anajua kuwa ni Sagilu anampa pesa za ulevi. Mrima anaacha ulevi kwa muda mfupi.